Hiyo nimekuja kwa ajili ya kufanya hii kazi ambayo tutaifanya kwa pamoja. Niwapongeze sana kwa kujitokeza kwa wingi, lakini niombe radhi sana. Hii kazi ilikuwa ifanyike mapema takriban mwezi mmoja uliopita, lakini tulikuwa tumeshindwa kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, lakini leo hii tunashukuru Mungu ametujalia tumekuja kuifanya. Ndugu zangu, mimi nina ushauri tu mfupi tu ambao ninawapa wafugaji wenzangu, na mimi natoka kwenye familia ya ufugaji. Sisi kwetu wakulima na wafugaji hawagombani, hawagombani kabisa. Kila mtu anajua mifugo yake inaishia wapi wakati wa kuchunga na mashamba yanakuwa wapi. Kwa hiyo nawaomba msigombane, muendelee kuishi kwa amani, wakulima na wafugaji. Wakulima ni ndugu zetu, wafugaji vile vile ni ndugu zetu. Kwa hiyo muendelee kuishi kwa amani. Tuhakikishe mifugo yetu tunaiogesha. Tunamshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutupa dawa. Hii dawa ambayo ametupa rais wetu ni kama starter tu, kianzio. Sasa kuanzia hapa tuendelee kuogesha mifugo yetu bila shida. Tunajua mna kamati nzuri sana inayofanya kazi. Ile kamati sasa hivi ndio inatakiwa ifanye kazi sana. Tunataka ipangwe ratiba nzuri ambayo itazingatiwa na wafugaji wote. Ikishafika wakati wa kuosha mifugo, basi kila mmoja alete mifugo yake. Iwapo wachache wataleta mifugo, alafu wengine wasipoleta, hii mifugo itakayoogeshwa ikirudi kule inaambukizwa. Kwa hiyo kama kuogesha ni wote lazima waogeshe mifugo, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, wote waogeshwe. Ndugu zangu, faida imeelezwa. Nyama itakuwa safi, ngozi itakuwa safi, lakini vile vile hata maziwa yatakuwa safi. Na juzi mmeona sasa hivi Tanzania tunaanza kuuza nyama ya mbuzi Uarabuni kule Dubai, na mmeona ndege inapakia kabisa nyama ya mbuzi inapeleka. Sisi tunataka Mufindi tusiuze Dubai tu, tuuze mpaka Marekani, tuuze mpaka Uingereza. Uwezo huo tunao. Te miti ovyo, kwa sababu hii miti ndio inalisha maji hapo kwenye mto wetu Ndembela. Hii mito ndio inakwenda kuzalisha umeme Mtera na kule Stiegler's Gorge ambako rais wetu anajenga bwawa kubwa la kuzalisha umeme wa kutosha. Tumeona nguzo zimekuja mpaka hapo kijijini. Kwa hiyo tuhakikishe tunatunza mazingira ili mifugo yetu vile vile ipate sehemu nzuri ya kuishi.
Ilitoa dawa ya kuogeshea mifugo nchini kote aina ya Paranex yenye ruzuku ya 100%. Lengo kuu ikiwa ni kuhamasisha mifugo nchi nzima kuogeshwa ili kutokomeza magonjwa yaenezayo na kupe. Mgao huo kwa halmashauri ya wilaya Mufindi ilipokea jumla ya lita 225 kwa majosho yake 36 yanayofanya kazi, ikiwa kila josho lilipata lita 6.25.
Ni Juma Kadege, ndio mwenyekiti wa mifugo ya kijiji hiki
Kitaji.
Igomaa. Kwa kweli kutokana na serikali kugundua dawa ya kuogesha ng'ombe, kweli huko nyuma kulikuwa kuna matatizo ya vifo sana. Mimi mwenyewe niwahi kuwa na ng'ombe wakati sijafika umri wa kuoa, nilikuwa na ng'ombe mpaka 25, lakini kila siku ng'ombe wanne watatu walikuwa wanakufa kila siku. Lakini baada ya hapo serikali ikatuletea utaratibu wa kudhibiti magonjwa haya. Kwa kweli sasa hivi vifo vimepungua na ng'ombe zinazidi kujiongeza, manufaa wananchi tunayapata sasa.
Ya zoezi hili labda nieleze kiujumla kwamba siku za nyuma huko hatukuwa na kitu kama hiki, na kulitokea vifo vya ng'ombe mpaka watu wakaahirisha ufugaji, tukabakiwa na ng'ombe kama 400 hivi kijijini. Baada ya kukaa miaka zaidi ya 15, serikali kaji katoa dawa kama mtaji, ambazo hizo dawa ilikuwa ni kama lita 11 zenye thamani ya shilingi 495,000. Toka 2005 zoezi lilianza tarehe 1 mwezi, tarehe 14 mwezi wa kwanza, tumeendelea kuogesha mpaka sasa, lakini tulianza kwa idadi ya ng'ombe 700 kama na 97. Kufikia mwaka jana Septemba tumekuwa na idadi ya ng'ombe kama 2172. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba manufaa ya zoezi hili Ni kuongeza kipato kwanza kwa wafugaji, lakini tukizingatia sana kwamba pamoja na kuongeza kipato tayari watu wanapata uwezo wa kusomesha bila shida, lakini pia wanapata samadi ambayo ukipeleka mashambani, manake ni kwa wingi. Ukipeleka shambani unapata kipato zaidi cha mazao, lakini pia nyama na maziwa na zipo.
Nchi kama mnavyoona wamefurahi sana na wanashukuru mno kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali hii ambayo imewajali sasa wafugaji. Sisi kama wataalamu tumefarijika sana kuona kwamba sasa serikali imeamka vizuri, imeendeleza sekta hii ya mifugo kwa kutoa dawa hizi zenye ruzuku 100%. Faida ziko nyingi sana endapo wafugaji wataogesha mifugo hii. Faida mojawapo, tuna tatizo la homa za kupe. Tunayo magonjwa karibia manne ambayo yanatusumbua sana. Kuna ugonjwa unaitwa ndigana kali, kuna ugonjwa unaitwa ndigana baridi, kuna ugonjwa ambao una dalili za ng'ombe kukojoa damu, tunaita mkojo mwekundu, lakini pia tuna ugonjwa ambao unaitwa maji ya moyo, kwa kitaalamu tunasema heart water. Haya ni magonjwa ambayo yamekuwa yanatusumbua sana katika halmashauri yetu. Sasa kuona jitihada hizi za uzinduzi wa uogeshaji, tunaamini kabisa huu ni mwanzo sasa, wafugaji watakuwa wanaogesha mara kwa mara, na tunashukuru sana serikali yetu kuona kwamba sasa wafugaji kwa mara ya kwanza wanaanza kuogesha bure, halafu baadaye wataendelea kuogesha kulingana na wao walivyojipangia. Tunazo sheria mama na sheria ndogo ambazo zinatusaidia sisi kuwafanya wafugaji hawa waweze kufuata kanuni na sheria zetu za sekta ya mifugo. Sasa hivi kwa ng'ombe ambaye hatakuja kuogeshwa, yule mfugaji atachukuliwa hatua. Awali kabisa ataitwa na kamati, atapelekwa kwenye baraza la kata, halafu kuna faini wamewekewa kwa kila kichwa cha ng'ombe. Na faini zetu mara nyingi sana tulishawaambia kama utaondoa utaratibu mzima wa kutokufuata kanuni, unapokiuka taratibu zile, unaweza ukatozwa faini ya shilingi 300,000 au ukapewa kifungo cha mwaka mmoja au vyote viwili kwa pamoja.